Wananchi wa wilaya ya Rorya, mnachotaka ni maendeleo. Mimi taaluma yangu ni ya maendeleo ya jamii. Sasa tunatakiwa kupeleka mbunge mwenye ajenda. Nini kimenisukuma sasa NYIHITA kugombea nafasi hii ya ubunge? Kilichonisukuma ni kuleta mapinduzi ya kiuchumi kwa wananchi wa Rorya. Mapinduzi hayo nayaletaje? Kupitia fursa nne. Fursa ya kwanza ni fursa ya kilimo. Wana Kilogo nyewe wenyewe mnajua matrekta yangu ndiyo yanayofanya kazi hapa Kilogo. Si ajenda hiyo nimejibu? Mimi ndiye nayesambaza mbegu za alizeti zisizoliwa na ndege, si mimi hapa? Mimi ndiye nayesambaza mbegu za mbaazi, dengu, maharage, mahindi. Basi na ajenda. Niwaambia wote wanaongea ajenda zangu, lakini mimi ndiye niliyejenga kiwanda cha kusindika zao la alizeti, mafuta ya alizeti tunakula, mnataka nini tena? Lakini nikija kwenye ufugaji, mkija mimi hata pale kiwandani ninafuga samaki. Maana yake nataka kufundisha hizi kaya maskini kuchimba mabwawa madogo ambayo yatasaidia kuinua uchumi wao. Lakini kwenye ziwa letu Victoria bado tuna fursa ya ufugaji kwa kutumia vizimba. Lakini kupitia ziwa hilo hilo nitaimarisha ulinzi kwa kushirikiana na jeshi letu la polisi, ili wale wanaoonewa wakiwa ziwani wasiweze kuonewa, wafanye kazi wakiwa salama. Lakini lingine, ndugu zangu, kwenye bonde hili wengi wenu ni wafugaji. Nitahakikisha kwa kushirikiana na wadau ninawaletea mbegu bora za ng'ombe ambazo zitawasaidia hawa wafugaji waweze kunufaika. Mwisho, mimi ni mchimbaji wa madini na Rorya kuna madini. Pelekeni kijana mwenye ajenda. Mkienda Bunda na chimba madini, na hapa na leseni ya uchimbaji wa madini. Si nitaishawishi serikali isupe kitalu, vijana wetu mnufaike. Ndugu zangu, naomba niwaambie, kuna watu hawana ajenda, wanakuwa wanadanganya. Sasa hivi tunamtaka kiongozi na sio mwanasiasa. Mimi ni kiongozi, nimejaliwa kuwa na digrii ya vitendo. Tumeni kamanda lenye vitendo. Ndiye kijana pekee aliyetengeneza fursa za ajira.
Dakika moja.
Vijana zaidi ya 100 wako kwenye ajira wanaotokea Rorya, na fursa hizo ziko kwenye maeneo mbalimbali. Mimi ni msimamizi wa taasisi za kifedha hapa nchini. Nina ajenda na wanawake, nitawasaidia mkomboke. Nina ajenda na vijana. Jamani, simuona ninatosha? Sasa wale wanaosemea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, mkiona daraja zinajengwa Dr. Samia, mkiona madarasa yanajengwa Dr. Samia, mkiona zahanati zinajengwa Dr. Samia. Dr. Samia oye! Ndugu zangu, naomba tarehe 4 mnipe kura za kutosha. Tarehe 4 mpeni kijana kura za kutosha.